Wasallam anasema laiti kama binadamu angejua fadhila zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi mtu huyo angetamani mwaka mzima uwe Ramadhani na sio mwezi mmoja ambao huu ukija kila mtu husema oh, sasa watu tutakosa raha za kula. Watu wanahuzunika mwezi wa Ramadhani unapoingia. Mwezi wa Ramadhani unapoingia inabidi ushangilie tena umuombe Allah akufikishe Ramadhani nyingine, umfikishie hizi fadhila. Na pia kuna wengine Ramadhani ambayo wewe unaipata hawaipati, lakini ni kuna wale ambao wanaonia ya kuipata Ramadhani. Unaweza ukawa umeipata Ramadhani na usipate fadhila za Ramadhani, na ikawa kuna watu walikufa Ramadhani hawajaipata Ramadhani wakaipata fadhila za Ramadhani. Nini? Innamal a'malu binniyat, kila kitu kinaenda na nia. Utakuta mwezi wa Ramadhani bado haujaja, lakini una nia Ramadhani itakapokuja ufunge, ufanye ibada kwa sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuchukua, basi utakuta zile fadhila za Ramadhani unapewa kama ulivyokuwa nia yako inataka, unalipwa. Lakini kuna wengine mpaka wanafika Ramadhani wanafanya upuuzi wao, wengine wanafanya upuuzi wa wanawake, wengine utakuta ndo kwanza wana appointment na wanawake. Subhanallah, subhanallah. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, musikaribie. Kwa nini alisema wala taznu, musizini? Alisema musikaribie kwa sababu anajua zina mwanzo wake utakuta unaanza kwanza kuweka ukaribu ndipo unazini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipojua akasema musikaribie, yani musiwe karibu nayo. Subhanallah. Lakini watu mwezi huo huo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mungejua fadhila zake mungetamani mwezi wa Ramadhani uwe hata mwaka mzima, lakini mwezi huo watu wanauchafua. Sasa mtu kama huyu anakuwa hata akifunga hapati zile fadhila za saumu, anakuwa tu anakaa na njaa. Na mbwa Ramadhani siku hiyo itakuja, siku ya Kiyama, itamchagua, itawatoa, itawasaidia watu, yani itawatetea watu kuingia katika janna, watu itawasaidia kuingia katika pepo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ucha Mungu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ambao sisi sasa tunao. Allah anasema tumewafaradhishia nyinyi kufunga kama tulivyofaradhishia waliokuwepo kabla yenu, huenda mkawa wacha Mungu. Kwa nini nasema huenda? Kuna wengine mwezi wa Ramadhani unapofika ndio kabisa ucha Mungu unawaruka, lakini hatuwaambii nini, toba inaruhusiwa, rudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema anampokea yule ambaye anatubu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema attaibu bidhambi kama lanna dhamba lahu, mwenye kutubu katika dhambi ni kama mtu ambaye hana dhambi kabisa. Allah anasema qul lilibadi, Allah anasema qul lilibadi alladhi yasrafu lidhanbi la taqnati min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Asema sema na waja wangu ambao wamekithirisha madhambi kiasi ambacho yani mpaka inawaingia hofu, mimi nikienda sijui kweli Mwenyezi Mungu atanisamehe. Allah anasema usiwe na shaka hiyo, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Sasa hapa tupo katika kuzungumzia Ramadhani, ndugu zangu wa Kiislamu. Ramadhani watu inabidi watu wafunge, na sio kwamba mnaombwa. Hii ni amri kutoka kwa Allah ambaye yeye amewaumba, yabidi mfunge Ramadhani.
Mtume anasema asaumu junnatun, saumu ni kinga. Saumu ni kinga ya mambo mengi sana, mambo mengi sana. Hata madaktari wanalithibitisha hilo, ingawa ni ya madaktari wanalithibitisha hilo. Sasa ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una fadhila nyingi sana, ambao Allah ndani ya mwezi huo huo wa Ramadhani Allah anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr. Ni nini huo lailatul qadr? Wama adraka ma lailatul qadr? Lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah Allah anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo, usiku mkubwa, usiku wenye thamani. Usiku wenye thamani unaupatia wapi? Ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika ya Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huo ndani ya siku ya Lailatul Qadr. Sasa watu wama adraka, ili watu msipate action ya kujiuliza haya nini hiyo Lailatul Qadr, haya ni nini huo usiku wa Lailatul Qadr? Allah anasema wama adraka ma Lailatul Qadr, anakujibu hapo, na ni upi huo usiku wa cheo? Ni upi? Lailatul Qadr, huo usiku wa cheo, khairun, ni bora, min alfi shahr, kuliko miaka 1000. Yaani mtu ukaupata mwezi huo wa cheo, wewe unafanya ibada ndani ya mwezi usiku huo wa cheo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ameambiwa ni bora kuliko miaka 1000. Lakini utamkuta wakati huo mtu ndiyo kwanza afadhali hata awe amelala kwamba hafanyi kitu, utamkuta yupo anachati na mwanamke, anachati, oh, wewe ndio wewe, sili silali sijui hivi na hivi, oh. Na wanawake walipokuwa wajinga wakiambiwa hivyo akili zinawaruka, nao wanasikiliza, wanapoteza wakati wa Lailatul Qadr kwa kusikiliza kwamba anaambiwa mimi sili kwa ajili yako. Lakini ukienda kwao mtu huyo ambaye anasema sili kwa ajili yako, yuaondoka sahani takriban 2, anasema silali. Kama siku utaenda mida ya saa 2 kwa asubuhi, utaambiwa kwanza kalale, na kawaida yake huamka saa 7. Lakini wewe anakudanganya kuwa mimi usiku mwenzako silali kwa ajili yako. Ewe tumia akili, wewe tumia akili. Umeshaona? Sasa mwezi katika huo usiku wa cheo watu wanafanya, unaambiwa ni bora kuliko miaka 1000. Unakuta wengine wanachati na wanawake, na sio kwamba wanachati labda anamfundisha kitu, wanachati anamfanyisha upuuzi tu. Wengine siku huo wa cheo wanafanya laana zao, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr